Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kesi ya ugaidi na tuhuma za uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu imeendelea katika hatua ya ushahidi baada ya hapo jana kesi hiyo kuahirishwa kutokana na shahidi kudai ya kwamba anaumwa, hivyo asingeweza kutoa ushahidi wake. Hata hivyo, shahidi huyo mapema ya leo asubuhi ameweza kufika katika mahakama hii na kuendelea kutoa ushahidi wake mbele ya Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo nambari 16 ya mwaka 2021. Shahidi huyo ni nambari 10 wa upande wa mashtaka. Mtaalamu wa uchunguzi wa uhalifu wa kimtandao wa jeshi la polisi Innocent Ndoo ameelezea mawasiliano kati ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Lieutenant Dennis Urio yalivyokuwa. Shahidi huyo wa 10 wa upande wa mashtaka katika kesi ya ugaidi na mkabili mwenyekiti wa Chadema Mbowe pamoja na wenzake watatu amedai ya kwamba amebaini ujumbe mfupi uliotoka kwa Urio kwenda kwa Mbowe akitaka atume shilingi 500,000 kwa ajili ya kuwasafirisha mshtakiwa wa kwanza na wa pili. Katika kesi hiyo, mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Halfan Bwire Hassani, Adamu Kasekwa na Mohamed Abdullahi Lingwenya. Akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila, Inspekta Ndoo alisoma mawasiliano hayo kama ifuatavyo. Kuanzia tarehe 20 Julai ya mwaka 2020 majira ya saa 1 asubuhi, mmiliki wa kielelezo hiki akimaanisha Urio kupitia akaunti ya Telegram alipokea ujumbe kutoka kwa mmiliki wa Telegram ambayo ni namba ya Free akimaanisha Mbowe. Ujumbe unasema ya kwamba kaka, wale mtu 3 au 4 ni muhimu sana na siku zimekwisha. Inspekta Ndoo akiendelea kusoma ushahidi huo amedai ya kwamba siku hiyo hiyo Free alipiga simu kwa kielelezo hiko kwa maana Urio na wakaongea kwa sekunde 54, ambapo mnamo siku hiyo hiyo saa 1 asubuhi wakaongea tena kwa sekunde 55. Tarehe 20 Julai ya mwaka 2020 majira ya saa 2 asubuhi kupitia Telegram Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free ambao unasomeka kwamba bro, kuna members wawili hadi sasa, mmoja yuko Tunduma anafanya kazi katika kampuni inayosafirisha magari nje ya nchi na mmoja anafanya kazi yake. Tarehe 20 Julai ya mwaka 2020 majira ya saa 2 asubuhi Urio anadaiwa kutuma tena message ikisema kwamba sio salama sana, niwezeshe. Tarehe hiyo hiyo kuna ujumbe kutoka kwa Urio kwenda kwa Free uliosomeka kwamba kikubwa ilikuwa hiyo shughuli wanazofanya sasa hivi, waje waelekezwe baadaye. Inspekta Ndoo akiendelea kusoma meseji hizo akidai ya kwamba siku hiyo hiyo saa 2 asubuhi Free alituma tena ujumbe katika kielelezo hicho kwa maana Urio unaosema ya kwamba hao wawili kuanzia sio mbaya, wanaweza kuelekezwa kuwa na mimi full time. Wamekwambia wanataka nini na una maoni gani? Saa 2 asubuhi Free alituma tena ujumbe uliosema ya kwamba sema tu kaka, nitasemaje? Inspekta Ndoo alidai ya kwamba siku hiyo majira ya saa 2 asubuhi Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free Inspekta Ndoo alidai ya kwamba siku hiyo majira ya saa 2 asubuhi Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free unaosomeka kwamba mmoja kazaliwa 1984 na mwingine 1986. Kwa mujibu wa Inspekta Ndoo, siku hiyo hiyo asubuhi Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free unaosema ya kwamba naomba unitumie nauli kumobilize kwenda nao Moro, ambapo Free akajibu ya kwamba no problem kaka, kiasi gani na kwa simu ipi? Urio alijibu ujumbe huo akisema kwamba 500,000, ambapo Free alijibu akisema sawa kaka, tayari. Inspekta Ndoo akiendelea kusoma meseji hizo alidai ya kwamba Urio alimtumia tena Free ujumbe uliosomeka kwamba nashukuru nimeupata, nitakupa majibu jioni. Urio alituma tena meseji kwa Free iliyosomeka kwamba usiwe unatumia namba binafsi kutuma pesa, tumia wakala au wasaidizi wako, ambapo Free alijibu okay.
Inspekta Ndoo anadai kuwa kesho yake tarehe 21 Julai ya mwaka 2020 majira ya saa 5 asubuhi, Urio alituma tena ujumbe kwenda kwa Free unaosomeka kwamba shikamoo bro, habari ya kuamka. Kisha akatuma tena, jamaa anayefanya kazi Yadi ameshafika, anafanya mazungumzo naye. Shahidi huyo wa jamhuri amedai ya kwamba siku hiyo hiyo Urio alituma ujumbe mwingine kwenda kwa Free uliosomeka kwamba yule wa Tunduma yuko njiani, anakaribia kufika Moro, ila nina maswali wanayouliza kuhusu utawala, malazi yatakuwaje pamoja na mshahara wao. Siku hiyo hiyo tarehe 21 Julai ya mwaka 2020 majira ya saa 2 usiku, Inspekta Ndoo anadai ya kwamba Urio alituma tena ujumbe kwenda kwa Free ukisema kesho yake tarehe 22 Julai ya mwaka 2020 alimtumia tena meseji, mkuu shikamoo, habari ya asubuhi. Alituma tena, vipi maendeleo ya mgonjwa wako? Urio alimtumia tena Free ujumbe, shikamoo mkuu, vijana wako tayari, tunasubiri maelekezo yako. Nimekutana nao wote, wako niko nao na wako tayari kwa kazi. Siku hiyo hiyo Urio alimtumia tena ujumbe Free akisema kwamba naomba unipe utaratibu wao, ambapo Free alimjibu akisema naendelea vizuri kaka. Inspekta Ndoo akiendelea kusoma meseji hizo amedai ya kwamba Urio alituma tena message, wamekuja da, naomba watumie nauli na wapi watakapofikia. Inspekta Ndoo amedai ya kwamba tarehe hiyo ya Julai 22 ya mwaka 2020 Free alituma tena ujumbe kwa Urio unaosomeka kwamba kwa maana ya shilingi ngapi? Kisha akatuma tena, tutakuwa na safari ya kwenda Hai leo usiku au kesho asubuhi. Shahidi huyo wa jamhuri amedai ya kwamba siku hiyo hiyo Urio alituma tena ujumbe kwenda kwa Free uliosema nauli na pesa ya kula ni 200,000 kwa wote wawili, hakuna shida, wako tayari. Free anadaiwa kujibu ujumbe huo akisema kwamba natuma kwa namba gani? Urio alijibu akiandika namba 0787 55 5200. Free alimjibu tena Urio akisema kwamba ni namba ya nani? Urio alijibu akisema namba yangu. Baadaye Urio alimtumia ujumbe Free uliosema niliwatumia juzi, lakini wewe usitumie namba yako. Free akajibu okay. Inspekta Ndoo amedai ya kuwa siku hiyo Free alituma ujumbe mwingine uliosema ya kwamba wakiwa raundi Mlandizi watumie WhatsApp, wapo na basi gani, wanafika Dar es Salaam saa ngapi, nitatumia gari kuwapokea Ubungo. Dennis alimtumia tena ujumbe Free uliodai ya kwamba niwape namba gani ili muweze kuwasiliana na WhatsApp. Baadaye akatuma tena, bado vijana wako safarini, ambapo Free akajibu namba ninayokutumia fedha ni ya dereva wangu, watamtafuta yeye, yeye ndio mwenyeji atakayewapokea. Dennis akajibu okay, sawa, nitumie hiyo namba ya dereva. Kisha akatuma tena, tayari na shukuru nimepata. Inadaiwa kuwa Free alituma tena ujumbe kwa Urio, namba niliyotuma fedha, ambapo Urio akajibu nashukuru nimeelewa, nitawapa hiyo namba. Mbowe alijibu hope wameondoka. Siku hiyo hiyo majira ya saa 12 jioni Urio alituma ujumbe, ya tayari wameshaondoka, wanakaribia Ruvu sasa. Dennis aliendelea kumtumia ujumbe Free uliosomeka kwamba wale vijana wengine watatu nimewapata Mwanza, Dodoma na Pwani, ndio wako njiani. Alituma tena ujumbe, nilikuwa naomba ushauri, kama ikikupendeza uwe unanitumia pesa ya kutosha kuwa mobilize na kuwaleta hao wawili, wako tayari hata kusafiri usiku. Inspekta Ndoo anadai ya kuwa tarehe 22 Julai ya mwaka 2020 majira ya saa 2 usiku Urio alimpigia simu Free, kisha Free akatuma message, bado niko kamati kuu, tuma message please. Kisha Urio akajibu, kuna message nilizokutumia kuhusu wale vijana, wengine ambao wako tayari. Kesho yake tarehe 23 Julai ya mwaka 2020, Urio alituma ujumbe kwa Free uliosomeka kwamba naomba ujibu meseji zangu hapo juu za jana usiku tarehe 24 ya Julai ya mwaka 2020. Kisha akatuma tena, shikamoo mkuu, habari ya jioni, wale vijana walishaondoka, ni matumaini yangu kuwa kuna mtu wa kuwapokea. Ambapo Free akajibu, hello bro, nilishindwa kupokea simu yako, naamini umenielewa. Mbali na meseji hizo zinazodaiwa kuwa za Mbowe kwenda kwa Urio, Inspekta Ndoo alisoma meseji za Lingwenya na Urio zilizotumwa kupitia mtandao wa WhatsApp kama ifuatavyo. Tarehe 23 Julai ya mwaka 2020 majira ya saa 1 jioni, baadhi ya ujumbe unasomeka wa Muhammedi uliotumwa kwa Urio kutoka kielelezo hiki unaosomeka: mbona hujatuma majina na picha ya Adam? Ambapo alijibu kwa kutuma picha mwanaume na ujumbe uliosomeka Adam Kasekwa. Siku hiyo hiyo majira ya saa 1 usiku Muhammedi alituma ujumbe kwenda kwa Urio uliokuwa na picha yake. Tarehe 24 Julai ya mwaka 2020, Muhammedi alituma ujumbe huo kwa Urio uliosomeka bro kwema? Kisha Urio akajibu, poa dogo, ni aje, uko poa? Siku hiyo hiyo inadaiwa kuwa Muhammedi alimtumia ujumbe Urio uliosomeka mambo, ambapo alijibiwa fresh, mambo yanaendeleaje? Muhammedi akajibu, Mungu anasaidia, mpaka sasa hakuna mbaya bro. Urio aliendelea kumtumia ujumbe uliosomeka hakuna lolote kutoka kwa hao jamaa. Muhammedi akajibu, tumeongea kuhusu malipo ya kuajiriwa ila bado hayajakamilika. Kisha Urio akajibu, yaani mlivyoongea mlikubaliana nini na kwa muda gani? Muhammedi alijibu, alidai ya kwamba kutuajiri kabisa na mshahara kila mwezi. Baada ya kusoma mawasiliano hayo, Inspekta Ndoo aliiomba mahakama hiyo ipokee vielelezo hivyo 4 kati ya 8 ambavyo alivifanyia uchunguzi kama sehemu ya ushahidi wake, ambapo Jaji Tiganga alivipokea. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Januari 19 mwaka 2022, ambapo itaendelea kwa hatua ya ushahidi kwa shahidi Ndoo kuendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapo. Naitwa Mika Ndaba.